Leo bana, kwanza heri ya Christmas na mwaka mpya wa Tanzania wote, lakini pia niwapongeze waliosherehekea Christmas vizuri na wale ambao afya zao ni dhoofu, Mwenyezi Mungu awaafu inshallah. Sasa nimeona nataka mwendelezo kidogo. Juzi tulizungumza kuhusu umeme, iliibuka vita kubwa sana kati ya walioelewa na ambao hawakuelewa, lakini mimi nataka niwakumbushe jambo moja. Jambo moja ni kwamba tulikuwa na upungufu katika gridi ya taifa. Pengine umeme wetu ulikuwa una mapungufu, ndio maana hatukuweza kumudu kuwa na viwanda vingi. Ndio maana mzee mwenda zake alikuwa na wazo la kuwepo kwa bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo lingeingiza megawati 2100 kwenye gridi ya taifa, ambao umeme huo ungetuwezesha sisi kuendesha mitambo yote na viwanda vyote na pengine tungeuza hata kwa majirani zetu. Sasa kama ni kweli ndio hivyo, tulikuwa na upungufu wa megawati 1200 na mzee Magufuli akaona ni sahihi sasa tuwe na umeme wetu wa uhakika, ndipo akaleta bwawa la Mwalimu Nyerere kwamba tutakuwa na ongezeko la kutoka 1200 mpaka 2100, ongezeko la megawati 900. Sasa kama ndo hivyo niseme sasa kwamba walionielewa walinitumia message na kupongeza, wakasema kweli kuna point fulani. Ambao hawakuelewa wakaishia kutukana na kubeza. Jamani, mimi nataka niwakumbushe kitu moja, pengine tuwaombe sasa, maana kuna wengine wanasema kwa nini TANESCO hawaji kusema, wewe ndio unasema. Mimi si Mtanzania, hii nchi iko huru. Kuna kipindi cha nyuma tulikipitia ambapo Mtanzania alikuwa hawezi kuzungumzia haya masuala haya ya umeme wala ya uendeshaji wa nchi. Lakini sasa hivi mama amekuja kafungua milango, kaachia demokrasia, watu wajieleze. Unajua kujieleza nayo ni tunu, watu kupewa nafasi ya kujieleza katika nchi ni jambo ambalo ni nadra sana kutokea katika nchi za Kiafrika. Lakini mama ameliweza hili. Kuna watu wanaweza sielewe ninachozungumza, lakini Godbless Lema, Tundu Lissu, Freeman Mbowe wanaelewa umuhimu wa uhuru wa kujieleza, kwamba ni muhimu kuhusu hata mali, kuhusu hata miliki zozote zile za dunia. Hakuna mtu anaweza akawa huru katika nchi akiwa anamiliki mali lakini hana uhuru wa kuzungumza au hana uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo mimi natumia uhuru wangu huo kuwaeleza Watanzania. Sasa wewe badala ya kuponda, ya kutukana, ya kufanyaje, njoo na hoja sasa. Upinge hii ya kwangu, kwa sababu Mzee Kikwete anasema bwana, hoja ushauri si amri, na ushauri wazo la mtu alipigwi konzi. Kwa hiyo wewe ukiona una wazo kubwa zaidi ya hili njoo nalo, lakini mimi najadili kama Mtanzania, kwa nini hili tatizo lipo? Kwa nini umeme umekuwa ni tatizo? Na watu wananishangaa kwa nini ninazungumza ongezeko la viwanda ndio limesababisha upungufu wa umeme. Sasa wanavyonishangaa mimi, na mimi ndio ningewashangaa kama viwanda vingeongezeka na umeme ukawa upo, ningewashangaa vile vile. Kwa hiyo mimi sishangai kukatika kwa umeme mara kwa mara, kwa sababu tuna upungufu na taarifa iko wazi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati mwafaka sasa TANESCO wajitokeze, wataalamu wake, wasemaji waje wawaambie Watanzania kwamba tatizo la umeme linatokana na nini, na hilo ndo wazo tulionalo. Watupe orodha ya viwanda vilivyoongezeka, kwa sababu nikitoa wanasema kwa nini hawa hawajatoa? Ni kweli viwanda vimeongezeka, havijaongezeka? Matumizi ya hivyo viwanda vilivyoongezeka ni kiasi gani? Kama tulihitaji megawati 2100 kuendesha maisha yetu na kuwauzia wengine kutegemea kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere, je, bwawa limeanza kufanya kazi? Na kama halijaanza kufanya kazi, huo umeme unaoendesha viwanda vilivyoongezeka unatoka wapi? Kwa hiyo ni hesabu za kawaida kabisa, wala hapakuwa na sababu ya watu kutukana, sababu ya watu kupaniki na nini. Umenielewa? Sasa mimi nizungumze jambo moja tu, niwakumbushe Watanzania katika mambo haya ya uendeshaji wa taasisi pamoja na nchi. Wanawake wamejaliwa hekima kwa sababu wanapenda kupokea ushauri, wanapokea ushauri na wanaofanyia kazi. Ni watafiti na ni wako makini sana katika kufanya maamuzi kwa sababu wanaogopa kukosea. Na ukitaka kujua hiki ninachokwambia, nenda kawaangalie watu wa Simba, mashabiki wa Simba, unaweza kawa naelewa ninachozungumza sasa hivi. Simba bwana, walikuwa na mtu anaitwa Haji Manara na wenzake akina Try Again na nani, walifanya kila mbinu kuhakikisha wanampiga figisu Barbara Gonzalez, yule mwanamama ambaye Unaposikia sifa za Simba inatajwa FIFA, inatajwa CAF, inatajwa wapi kama klabu kubwa barani Afrika, ni kwa sababu alikuwepo Barbara Gonzalez. Tumeenda makundi mara nyingi mpaka ikaonekana ni jambo la kawaida, tukashiriki. Sasa tukasema tunataka nusu fainali, maana robo fainali tumeichoka, ni kwa sababu alikuwepo Barbara Gonzalez. Na wakati alipokuwepo, mashabiki wa Simba na Watanzania hawakuona umuhimu wake. Hawakuona umuhimu wake, walifikiri ni kitu cha kawaida, ni mtu wa kawaida, anaweza kaondoka. Lakini siku moja niliwahi kuongea na kiongozi mmoja wa Simba, nikamweleza kwamba siku mtakapompoteza huyo Barbara ambaye mnampiga majungu sasa hivi, utakapompoteza hautaisha mwaka mmoja, mtaujua umuhimu wake. Kwa sasa hivi kwa sababu yupo, endeleeni kumchukulia wa kawaida. Na siku tatu baada ya ile mechi ya KMC ambapo Simba wametoa draw ya 1-1, alinipigia simu akanambia, "E bwana, ulichonieleza wakati ule sikuelewa, lakini sasa nauona umuhimu wa Barbara." Kwa hiyo wakati mtu mnaye hamwezi kuelewa umuhimu wake, anapoondoka ndo mnajua umuhimu wake. Sasa kwa sasa hivi tunaye Mama Samia. Niwaeleze tu ule ukweli kwamba kwa sababu tunaye Mama Samia sasa hivi tunamuona ni wa kawaida, ni kama wengine, lakini umuhimu wake tutakuja kujua atakapokuwa ameondoka. Kwa hiyo mimi nilikuwa na washauri tuache mambo mengi, hebu tuelekeze nguvu kwa huyu mama, badala ya kuponda, badala ya kupinga, tumshauri. Tena wengi mnazo nafasi, kuna mitandao ya kijamii sasa hivi, peleka ushauri wako, badala ya kutukana, peleka ushauri wako. Kuna upungufu katika huduma za afya, kuna upungufu katika huduma za kijamii, barabarani, mahospitali, kwenye biashara, kwenye miundombinu. Hayo mapungufu yapeleke kule, wafanyie kazi, tuwape muda, wakishindwa tuje tuwahukumu. Kwa sasa hivi muda kaingia, watu wamekaa miaka 10 hawajatatua matatizo ya Watanzania. Miaka 10 wameondoka na matatizo bado yapo. Mama Samia yuko miaka 3 sasa hivi, maneno mengi, kashindwa, kafeli, kafeli wapi? Aliyefaulu ni nani? Na haya ni ndo matokeo ya uhuru wa watu kujieleza. Wakati ule akiwepo mwenda zake hapakuwepo na nafasi ya kujieleza wala kumwambia umeshindwa au umefeli. Waliojaribu kumwambia umefeli wote walikimbilia nje, na wengine hawajarudi, na wengine ndo wamerudi. Hao hao waliokimbia na kusema Mungu amuondoe kwa sababu wanawafanya wanaishi kama yatima kwenye nchi yao, hao hao ndio leo wanamtukana huyu Mama Samia. Nina imani swala la umeme litakuwa la kihistoria kabisa kabisa kama Mama Samia atapewa nafasi ya kulimaliza kwa kufuata ushauri wa kitaalamu. Sio hivi kwamba unataka umeme kwa siku moja wakati ilitakiwa uwe nao kwa siku 100, wewe unasema tunataka leo leo, hii siku moja inatosha. Nafikiri inakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo tumpe muda, tuipe muda serikali yetu inafanya kazi. Mawaziri wa nishati, bahati nzuri waziri aliyepewa nafasi ya nishati ni waziri mbobevu ambaye ana nia thabiti kabisa ya kuisaidia nchi. Tuwape nafasi, tuwape nafasi, itaisha. Kila tatizo, kila hatua ya maendeleo unayoiona katika dunia ina changamoto yake. Kila hatua ya maendeleo ina changamoto yake. Ukisikia nchi wanaunganisha barabara za mikoa kwa lami zote, ujue kuna watu wataumia ndio barabara ziunganishwe. Kuna watakaobomolewa, kuna watakaovunjiwa majumba na watalipwa kidogo, kuna watakaopoteza mashamba kwa maana ya ardhi. Lazima hivyo vyote vifanyike ili barabara ziweze kwenda maeneo yote. Ukisikia afya ujue kuna watu wataumia. Maendeleo yoyote yale lazima yaje na changamoto. Huwezi kusema tutakuwa na barabara za juu na chini alafu hautaki tuvunje nyumba ya mtu. Sasa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo mimi nafikiri ni nafasi sasa ya kila Mtanzania kushiriki kuhakikisha nchi yetu tunaiweka katika njia ambayo imenyooka. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwatakie mwaka mpya 2024 wenye baraka. Mungu awawezeshe kila mmoja kwa nafasi yake. Asante sana.